Mke wangu.
Mama, mama, mama nisaidie mama, mama nisaidie.
Nini mwanangu? Nini mwanangu?
Nisaidie mama yangu mama. Ataniua mama, ataniua.
Atakuwa nani mwanangu?
Ataniua mama, mama.
Nani atakuwa mwanangu? Hebu kaa hapa chini kwanza uniambie. Eh? Kaa chini uniambie vizuri.
Anakuja mama, ataniua.
Mwanangu, tuambie umekutwa na nini mwanangu?
Babangu wewe acha tu, baba acha. Mama naomba unisaidie mamangu. Ataniua mimi mama, ataniua.
Mama.
Be mwanangu.
Hivi mwanamke, subiri ngoja.
Mwanangu be, umefanyaje mume wako?
Mama naomba unisaidie, mama nisaidie, mama nisaidie.
Eh? Umefanyaje mwanako?
Mama wewe acha tu niwafanye mamangu, nisaidie mama, ataniua.
Hebu niambie mwanangu. Eh? Nikusaidie, umefanyaje mwanangu?
Ataniua mama, ni mimi sielewi mamangu.
Eh? Eh? Umefanyaje mmeo?
Tu yani acha sio ya kuelezea.
Usijisikie unyonge mama, si ndio wazazi wako. Hebu tuambie nini tena?
Yaani mwanamke leo atanitambua leo atanitambua. Ngoja. Huyu mwanamke leo panga nimeiweka wapi? Leo namchinja hadharani. Leo namchinja hadharani. Mama, leo unamchinja kabisa hadharani mwanamke huyu.
Mwanangu Joni, kaa chini, kaa chini, utafungwa upanga huo mwanangu.
Baba, huyu mwanamke anavyonifanyia mimi sio vizuri.
Kaa chini, kaa chini, utafungwa baba, kaa chini, kaa chini baba.
Sio mwanamke huyu baba. Huyu sio mwanamke baba. Acha nimchinje hadharani. Ni mwanamke huyu.
Shusha upanga chini mwanangu.
Mimi nataka baba, acha nimchinje. Huyu sio mwanamke huyu. Sio mwanamke kabisa huyu. Wewe unaweza kunifanyia mambo ya hivi wewe?
John, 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 John. Listen up.
Rafiki yangu, nakuheshimu sana.
Sikiliza. Nisikilize John, please, naomba nisikilize. Please, naomba unisikilize, naomba kwanza.
Simtaki mimi huyu mwanamke.
Please, naomba niachie kitu kwanza. Hapo tuelewane kwanza.
Mimi huyu simuhitaji mwanamke, nataka nimchinje. Baba, namchinja mwanamke huyu.
Please, please, John, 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 John. Jaribu kudhibiti hasira zako, sasa.
Anaweza kanifanyia mimi hivi kweli?
Naomba unisikilize kwanza. Nisikilize rafiki yangu, sasa. Dhibiti hasira zako. Kaa kwanza utulie. Mambo yanazungumzika ndugu yangu. Kwa nini unafikia hatua mbaya kiasi hicho ndugu yangu?
I see.
Mwanangu, kuna nini mwanangu?
Mama, nilipomkuta huyu sio mwana, ndo mke mmeniletea, ndo mke huyu.
Eh?
Ni mke huyu. Mke jini baladhuri kabisa, ni mke huyu.
John mwanangu, hebu niambie, kuna nini kimechotokea? Hebu tuache wazi.
Baba huyu sio mwanamke.
Sio mwanangu, hebu tunaomba tuambie ututoe wasiwasi. Maana yeye anakuja analia, analalamika, nisaidie wazazi wangu ataniua. Wewe unakuja umepandisha. Rafiki yako kaja akakunyang'anya upanga. Nini kimetokea?
Baba, sio ya kueleza, ni aibu kwa nyinyi wazazi wangu kuwaeleza mambo aliyofanya huyu mwanamke huyu. Nimemkuta anatoka gesti, yuko na mwanaume, ni mwanamke huyu. Lakini haya yote mmeyataka nyinyi wazazi wangu. Mmemfanya mnamtetea mwanamke mzuri, ana tabia, ndio tabia nzuri hizi. Na kwa macho yangu amenipigia simu rafiki yangu huyu. Eh bana, njoo mshuhudie mke wako. Nikasema siamini nilichokikuta mzee wangu, anatoka guest yuko na mwanaume. Sasa huyu mimi mgeniacha kwanza nimfundishe adabu. Kwanza mzee, na waheshimu sana wazazi wangu. Sihitaji kumuona humu ndani tena huyu mwanamke. Leo sihitaji kumuona. Fungasha vilago vyake kwao. Sihitaji kumuona mimi.
Eti mwanangu, inasadikika mlikuwa wote wawili. Hebu tupe picha. Kuna nini kimechotokea huko?
Kwa kweli mzee wangu haya mambo ni anatia aibu sana. Si ni kama mara tatu yani.
Eh?
Nimekuwa nakutana naye kwenye sehemu tofauti tofauti na katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mimi nikiwa kama rafiki wa John, ni ndugu yangu huyu, si urafiki tu. Ni zaidi ya urafiki. Mwisho wa siku mimi inaniuma. Kwa nini afanyiwe hivyo ndugu yangu huyu? Kwa nini afanyiwe hivi? Nikaona si vibaya kwa kumjuza ili aje tujue tunafanya nini. Inauma sana mzee. Anamdhalilisha sana ndugu yangu, anamkosesha amani ndugu yangu, anajituma, anapambana ili mke apate kula vizuri, apendeze. Nini anachokikosa kwa John mpaka anaamua kumdhalilisha ndugu yangu kiasi hiki? Wazee wangu, kwa kweli mnatukosea sana watoto wenu kutuchagulia wanawake. Haya ndio wanao mnatoka tuhangaike watoto wenu.
Baba, umeona? Umeona mzee wangu? Haya ndiyo niliyoshuhudia mimi kwa macho. Huyu rafiki yangu nilifikiri hata mimi mwanzoni ananidanganya. Lakini kumbe ni kweli huyu mwanamke ni nyoka huyu. Sihitaji kukuona humu ndani. Fungasha kila kicho chako kwenu.
Mamangu naomba unisamee, naomba unisamee, mimi nitaenda wapi mume wangu?
Wewe unahitaji kupewa msamaha wewe?
Nisamee.
Unahitaji kupewa msamaha wewe?
Nipo chini ya miguu yako baba, naomba unisamee babangu.
Mwanamke bana, nimesema kusanya kichwa chako nenda kwenu.
Baba, samani, samani baba. Yanazungumzika haya, yanazungumzika mwanangu.
Baba, yanazungumzika kweli mambo ambayo sio kama haya, ni mepesi, sio kama mimi namshuhudia kwa macho
Yanazungumzika.
Baba naomba
ananisaliti.
Ni kweli amefanya makosa.
uniombee msamaha mama, mama naomba uniombee msamaha. Nisamee mume wangu.
Mwanangu John, msamehe mkeo.
Naam mama.
Mimi ni mama yako. Miezi 9 mwanangu. Nimekuzaa mwenyewe, nimekulea mwenyewe. Msamehe mwanangu, haya tutamaliza.
Ni wa kunisaliti kweli mimi? Anakula, anavaa, anaishi kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri, ananifanyia nyumba ya kijinga namna hii.
Tusamee wazazi wako.
Sihitaji kumuona humu ndani baba. Samahani sana wazee wangu. Ninawapenda, ninawaheshimu. Ila huyu mwanamke sihitaji kumuona humu ndani leo. Nimemaliza baba.
Sasa wazee wangu, mimi naombeni niwaache. Maana naona kama hili jambo naona tayari limewezekana kusovika, hamna ubaya mwingine ambao umeendelea hapa.
Asante sana mwanangu.
Sawa mzee wangu, jamani baki salama.
Karibu tena. Karibu sana. Tunashukuru kwa ushirikiano.
Sawa mzazi.
Huyu mwanamke nishasema mimi sihitaji kumuona wazee wangu. Sihitaji kukuona humu ndani. Sihitaji kukuona, nimekwambia. Ni mambo ya ajabu ajabu. Nakuwa nimeoa, nimeolewa.
Mamangu, naomba uniombee msamaha, niombee msamaha kwa mume wangu mama. Mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi babangu? Naomba uniombee msamaha baba. Baba kwa wewe ndio unaondoka baba. Jamani, mama. Mama, nipo chini ya miguu yako mamangu, usiondoke mama. Mama, nitaenda wapi mama? Sasa nitaenda wapi? Nitaenda wapi mimi?
Sema hivi, usinitanie wewe, nakupeleka kwenu.
Unisamehe mume wangu, tena naomba unisamehe.
Nenda kwenu. Wewe, hivi unanijua mimi vizuri wewe? Unanijua vizuri wewe? Ah, twende kwenu. Twende kwenu, usinitanie wewe. Wewe mwanamke wewe una akili kweli wewe?
Unisamehe mume wangu.
Vizuri.
Naomba unisamehe mume wangu.
Unakwenda twende wewe. Twende kwenu. Unanifanyia mimi mambo ya kipumbavu mimi? Unanifanyia mambo ya kijinga mimi wewe?
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Unanifanyia mambo ya kijinga mimi wewe? Unakwenda kwenu mwanamke, unakwenda nenda kwenu. Pumbavu wewe. Unaleta mambo ya kijinga mimi wewe. Unaleta mambo ya kijinga, shika begi lako na mingo yako hiyo. Toka pumbavu. Nenda kwenu mjinga mmoja wewe. Unaleta mambo ya kipumbavu mimi wewe. Nenda kwenu. Mshenzi wewe.
Mume wangu jamani, naomba unisamehe, naomba unisamehe mume wangu. Mume wangu jamani. Baba. Baba jamani. Mama, naomba mnisaidie, naomba mnisamehe jamani, nifungulieni geti.
Vanessa natakiwa mke wangu. Sio Bella. Sio Bella, wazazi wangu mmenikosea sana. Angalia cha kuja kunifanyia Bella. Ah, Vanessa wangu, uko wapi Vanessa? Nateseka mimi huku.
Mume wangu.
Vanessa ndo mwanamke nilikuwa nampenda sana Vanessa.
Jamani, sasa mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi jamani?